Rahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swirwatwa Online TV, tuko na kiongozi kutokea Zanzibar pale ambako leo wamefika hapa uwanja wa Najahi ambako kuna jambo kubwa kuelekea katika Najahi Day siku ya kesho insha Allah. Leo ni makaribisho ambako watakaa na tazkira wao kama wageni ambao wako hapa Najahi Charambe kwa Mbiku Mbagala, nini ambacho wanazungumza, lakini pia surprise zipi ambazo tunategemea kuziona kutokea Zanzibar, lakini pia yipi ambayo yanaenda kutokea siku ya kesho, lakini pia tukianzia siku ya leo na siku ya Jumapili kwenye mahagano. Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa alhal?
Kheri kabisa.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Naona sura yenye nuru na tabasamu.
Kawaida tu, kawaida, kawaida sana.
Siri ni nini kwanza?
Siri ni safari, tumejiandaa vizuri kutokana na hii safari kutoka Zanzibar kuja ku Dar es Salaam, na ndo bashasha zimejaa na kuona uwanja huu ulivyo. Alhamdulillah, tumeshukuru Mungu, tumejiandaa kwa hilo inshallah.
Kwanza poleni na safari.
Tunashukuru Allah.
Safari ilianzaje?
Safari ilianza mbali sana mpaka kufikia hii leo hii kuja kutamatisha siku ya leo, kesho na kesho kutwa. Ilianza mbali sana. Tumejiandaa toka mwezi uliopita kuja kuhitimisha hili jambo. Tunashukuru jana tumeondoka salama na tumefika salama leo alfajiri ya leo.
Umeondoka na watu takriban watu wangapi?
Kwa jana tumekuja watu 50, lakini leo kuna ujio wa watu wengine na kesho kuna ujio wa watu wengine kutokana na sababu zisizoweza kuepukika kwamba hatuweza kuja kwa sote kutokana na mambo ya kiofisi, kazi zao na kazi zetu sisi zinakuwa tofauti. Kwa hiyo wao leo tumetangulia, jana 50, leo watakuja wengine na kesho watakuja wengine inshallah.
Kwa hiyo kwa idadi, labda yule ambaye anataka kujua idadi ya watu kamili ambao wanatoka Zanzibar mpaka kuwasili siku ya kesho.
Si watu wengi lakini ni nasi kidogo kwenye 70 mpaka 80.
Sawa sawa.
Tunatarajia watu wao kufika mpaka siku ya Jumamosi watu 80.
Sawa sawa. Mmejiandaaje sasa na makaribisho, lakini pia siku ya kesho na tunaiona maagano pia ambako mtakaa na wenyeji wa huku Dar es Salaam. Tunazungumzia hali gani?
Kuhusu makaribishano na maagano na shughuli kubwa, tumejipanga kwa kadri ya uwezo wetu. Watu wasubiri tu tulichowaletea, habari zetu zitapatikana. Kama nzuri watu watazipokea vizuri, kama mbaya watu watatukaribisha kwenye ubaya wetu. Naam.
Zanzibar sasa hivi kukoje katika swala zima la dufu?
Liko vizuri, baadhi ya changamoto ndogo ndogo tu kwenye dufu, lakini alhamdulillah tuko vizuri.
Changamoto ni nini Zanzibar? Maana umesema kuna changamoto labda zinakuaga. Labda kuna changamoto gani?
Changamoto ni kati ya uitikio wa watu kwenye dufu. Sasa hivi kidogo umekuwa umepungua, ndio changamoto hiyo. Vijana kidogo si kama zamani yani. Baadhi ya maeneo, kuna maeneo ukienda kweli changamoto ipo kwa vijana, lakini kuna baadhi ya maeneo hususan tunapotoka sisi changamoto kidogo ku nini vijana imekuwa kidogo ngumu sana. Vijana wametukimbia kwa sababu sisi kuna kabla hapa tuliwahi kuja, tulikuwa tunakuja 100, 120, lakini mara hii naona imekuwa kama vijana uitikio wao mdogo sana.
Mdogo. Sawa sawa. Hivi mwalimu akikwambia mtu Zanzibar swala la dufu limekuwa kama kuna madrasa hivi ambazo kwamba zinaitikiwa sana katika sehemu ambazo zikienda hasa katika Maulidi. Ile unalizungumzia.
Kweli? No doubt, sibishi kwenye hilo. Kuna madrasa zina uitikio mkubwa zikienda baadhi ya maeneo. Hizo kweli zipo. Na kuna baadhi ya madrasa kutokujulikana ndio maana hazivutii. Lakini kwamba watu tu kufuatilia. Unajua watu washarogwa na kitu fulani, mtu fulani, mtu fulani basi. Lakini kwa hiyo wakiambiwa kuna mtu fulani kwa wao wanakuwa
Burudani.
Wakimwona mtu fulani wao wanaona kama kuna burudani, lakini mtu fulani, mtu fulani hana kitu. Lakini msikilize kwanza naye kaja na habari gani? Pengine ana habari kuliko huyo ambaye mtu unamwamini.
Kuliko?
Huyo mtu ambaye unamwamini.
Sawa sawa. Mara ngapi sasa kuwasili katika mji huu? Umesema kwamba mmekuja takriban mwaka wa nyuma huko. Labda tushawahi kuja katika viwanja hivi.
Viwanja hivi ndio kwanza mara ya kwanza katika viwanja hivi. Lakini kwa Dar es Salaam si mara ya kwanza. Tulikuwa tumekuja hata kwa mwaka 2017, 16, 17 nahisi kama umo.
Changamoto ya Dar es Salaam ya mwaka uliokuja 2017 na sasa hivi unaiona ni ipi?
Kawaida tu. Kawaida, hakuna changamoto aina yoyote. Matatizo tu ya mawili matatu ambayo yanaweza kuepukika, si kama labda ndo changamoto za kukera. Hamna, hakuna safari isiyokuwa na changamoto.
Sawa sawa. Mwalimu, tunazungumzia dufu. Dufu hili ambalo vijana wengi tupo na kama ni sehemu ya burudani zetu. Kitu gani ambacho unachukia katika masuala ya dufu?
Masuala ya dufu tunachukia hususan masuala ya madufu ya harusi sana. Kwanza niingie hapa kabla ile mambo ya mtwari mkubwa ule. Kwenye masuala ya harusi sasa hivi tunaharibu maadili. Watu wametoka kule katika kusherehesha mambo ya harusi, wanaingia mambo mengine kabisa ya ovyo kabisa. Utakuta yani dufu linapigwa tofauti na zamani.
Tofauti na zamani.
Tatizo la zamani ilikuwa kwenye maulidi ya harusi inaweza kusoma milango minne mpaka mitano.
Ndio.
Sasa hivi kama utasikiliza maulidi ya harusi, mlango hata mmoja usome.
Hata mmoja usome. Na usiku vipi?
Usiku yapo mambo watu kwa sababu lidufu wanalipiga wameingia katika design kama mabenbati hivi. Kwa hiyo si kitu kizuri, tuna wengine tunachukia kile kitu. Maanake piga dufu si lazima kupiga mabenbati, mtu atakuelewa tu.
Sawa sawa.
Weka ujumbe mzuri, piga dufu vizuri, taratibu, mtu atakuelewa tu. Asikuelewa madude yao kishazoea mambo magoma.
Mambo ya ngoma ngoma.
Mambo ngoma, lakini dufu bana inapigwa kitaratibu. Weka ujumbe mzuri kama wa Kiswahili ama wa Kiarabu, watu watakuelewa.
Sawa sawa. Surprise tuzitegemee surprise gani kutoka Zanzibar?
Tusubiri. Siwezi nikajisifia sana, tusubiri, tutaona surprise tuliowaletea.
Sawa sawa. Wageni ambao mnawakuta leo ama niseme wenyeji wenu nao wamejiandaa vizuri kuhusiana na kaswida mbili mbili. Kwa upande wenu pia ukoje?
Sisi tumejiandaa kwenye hilo.
Na nyinyi?
Tumejiandaa kwenye hilo.
Mbili mbili. Mwalimu, neno lako la mwisho kutoka visiwani Zanzibar, wadau, mashabiki wale wote ambao wanafuatilia madrasa hii, lakini pia hao ambao wako Dar es Salaam, neno lako la mwisho.
Kama ushauri wangu kwanza kwa hapa wenyeji wetu wa shule wametupokea vizuri kwanza toka tulipofika. Tunaomba ushirikiano wao huu waliotupokea uwe hivi hivi mpaka tunarejea kwetu Zanzibar. Na kwa ushauri wa Zanzibar tunawashauri na wavyuo ambao walikuwa hawana udugu kama huu waendelee kuunga udugu na usioelewa kutafarikiana, huo udugu wa kweli kweli. Sasa ushauri wangu ni huo tu.
Shughuli mwezi wa ngapi tutegemee kuja kule?
Zanzibar sisi kawaida tunakuwa tunafanya mfungo 6 mwishoni au mfungo 7 mwanzoni. Kwa hiyo tutegemee kwenye huu mfungo 4, mfungo 6 kwenye mwezi wa 10 humo inshallah, na sisi tutakaribisha Najah na wao kuja kutupa habari zao.
Mnafanya jambo. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, nikwambie tu nilikuwa nikizungumza hapa na mwalimu ambaye kutokea kule Zanzibar. Madrasa inaitwaje?
Hadiyatul Ikhwan kutoka Mwera Zanzibar.
Hadia Ikhwan Mwera. Sawa sawa. Hivyo ndivyo ambavyo tunamalizia. Nikwambie tuendelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratu Online TV. Mimi niko hapa, langu jina ni Ramadhani, ambako nimekufikisha hapa, lakini nikwambie tu kitu kikubwa ambacho cha kukuweza kukupa ile habari ambayo iliyokuwa bora. Wadhamini wakubwa kutokea pale Manzese, Ibtisam Best Men and Women Fashion, wavalishaji wa kanzu ama mabwana harusi, mabibi harusi, ambao wewe unataka sasa kupendeza bwana harusi mtarajiwa, basi sehemu ni moja tu, Ibtisam Best Men and Women Fashion ni sehemu sahihi ya kwenda kupendeza. Ukitaka makanzu mazuri mazuri yale majoho, basi twende pale Manzese ukapendeze, ili uende kuoa ukachukue jiko lako vizuri kabisa ukiwa na mavazi mazuri. Lakini pia shukrani za pili nizipeleke kwa Mwalimu Chura, lakini pia kwa Mwalimu Shikira ambao wako pale Swiratu Mustaqima kutokea Jang'ombe ama Mpendae kwa binti Amrani. Nikwambie tu wa ila liqa.